Kitu ni cha thamani kwenye maisha yako, sio wewe jinsi unavyokiona, hapana, ila ni kwa namna gani kinafanya wema juu yako. Na tofautisha wema wa kufanyiwa kwamba kwa sababu mtu fulani anataka kitu fulani. Let's say mwanaume ana uwezo wa kufanyia wema kwa sababu anahitaji tendo la ndoa, ana uwezo wa kufanyia vitu kwa lengo la, lakini anayekufanyia vitu kwa lengo la kutaka tendo, huo sio wema, ni kitu ambacho anakifanya kwa makusudi fulani. Sasa mtu anayekupenda utamjuaje? Kwa sababu moja kwa moja tunalenga mtu anayekupenda ambaye ataweza kukupatia kitu unachokihitaji, na hususan malengo makubwa ya mapenzi ni kwa ajili ya ndoa, kwa sababu hakunaga mwanamke anahitaji akae na mwanaume achezewe alafu mwisho wa mwisho aachwe, au hakuna mwanaume yeye anaweza awe na intention ya kutaka kuchezea alafu akuache, lakini kwa mwanamke.